Chini chini wote chini. Chini nakwambiaje, kaa chini. We, kaa chini. Kaa chini. Unatazama nini? Unanijua? Unanijua mimi? Ha? Unanijua? Wewe, sikilizeni. Ondoka naye huyo. Unanitazama usoni, geukia huko. Geukia huko. Oe, geuka. Unisikii? Geuka kudadeki. Geuka mchumba wewe. Geuka. Wewe, oya, unanitazama usoni, geukia huko. Kaa chini, kaa chini. Nikisema kaa chini, kaa chini.
End of pain, no no. End of pain, no no.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, unawaza kitu gani?
Mume wangu, nimewaza vibaya sana. Nimekuta mawazo yameenda mbali.
Unawaza kitu gani?
Naona kama mwanangu hayupo, mtoto wangu amekufa.
Mbona unawaza mambo ya kipumbavu wewe? Mtoto wako yuko hai. Na kila Jumapili unaenda kanisani. Kwani una imani? Kuwa na imani. Wewe kila Jumapili unaenda kanisani, unasali. Kuwa na imani mke wangu, mtoto atapatikana, mtoto yuko hai, mtoto hajafa. Mbona ungeupuzi wewe?
Eti mtoto yuko hai. Mume wangu, unanifokea, unanifokea. Utafikiri ninachoongea ni ujinga. Mume wangu, tambua yule ni mtoto wangu. Basi naomba ijulikane moja basi, kama mtoto yupo au kama alishakufa, basi tufanye hata taratibu za mazishi. Mimi ningekuwa nimeshasahau kuliko kila siku unaniambia mtoto atapatikana, atapatikana. Mpaka lini mume wangu? Hata huyo dadako mwenyewe sijui alishapotelea wapi, yaani mpaka nachanganyikiwa mume wangu. Alafu unanifokea mume wangu. Au mtoto wangu mlishakula nyama?
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Naona uko na mkuu wangu.
Nimekutana naye. Nimekutana naye ila vipi?
Yeah.
Maana nilikutafuta kwenye simu naona sikupati. Sasa si ilikuwaje?
Yeah, nilikuwa nimezima kidogo ili mambo ya kazi yaende.
Sasa
Nitakupigia simu ndugu yangu tuongee vizuri.
basi unasikia, utanipigia alafu tutaongea vizuri.
Yeah, nitakupigia simu ili tuongee vizuri tuyajenge. Tufanye tuwasiliane baadaye.
Ndio. Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa sawa. Wewe tutawasiliana. Ya, sawa sawa. Mkuu, rafiki yangu anaitwa Kevo.
Basi mimi naenda.
Sawa sawa, tutawasiliana.
Sawa.
Naona kakukuta ofisini.
Ndio.
Sawa sawa.
Ulikuwa una issue naye gani?
Tunafanya naye kazi huko mabondeni huko, kazi za nje na ofisi.
Kazi za nje ya ofisi. Ilikuwaje akaja ofisini?
Nahisi alikuwa anakuja kufuatilia mambo yetu ya nje na ofisi ya kilimo huko mabondeni.
Sasa mambo ya kilimo na kufuata ofisini.
Unajua nani marafiki wakati mwingine wanaona kila sehemu ni rahisi tu kwenda kufika. Hawajui miiko ya kazi.
Vipi ile kazi?
Ile kazi bosi, ndio maana unaona nilikuwa nimezima simu. Nilikuwa naweka mambo sawa. Iko kwenye hatua nzuri kabisa. Tuko kwenye hatua nzuri.
Okay.
Mama. Mama.
Nini tena?
Mama, shon.
Mama, vipi? Nini tena?
Mama, vipi? Mbona umelala? Shida nini?
Hamna, nimechoka tu. Vipi?
Sawa.
Za huko tokako.
Salama.
Karibu.
Alafu mama, mimi njaa inaniuma bwana.
Njaa inauma.
Mimi njaa inaniuma. Naomba chakula.
Sio ondoka na hela mchana hapa.
Ah, mama. 5,000 tu jamani.
Kwa hiyo tena unaiona ndogo.
Mama, lakini ile hela ulikuwa unampa dadangu.
Hata kama nilikuwa nampa Sasha, unajua mimi na bajeti gani ndani? Wewe unajua bajeti zangu za ndani? Eh? Alafu kwanza hapa asubuhi nimekwambia nisaidie kuingiza lizulia ndani, wewe mwenzangu umeondoka huyo timu, ukategemea nani atanisaidia kuingiza lizulia ndani? Sasa hivi unakuja mama, njaa inauma.
Mama, unapenda sana kumsikiliza dada. Kila kitu anachoongea. Kwa dada anakushawishi wewe kweli? Na unatoa hela yako kabisa mkononi unampa akampelekee mokota makopo kweli? Eh?
Sasha hawezi akanishawishi. Sasha hawezi akanidanganya. Sio, nielewa?
Mama, lakini ile umempa nimeona kabisa, ndio maana mimi leo iliniuma, ndio maana nikachukua ile hela nikaondoka nayo.
Ndio nimempa, si nimempa akamsaidie mtu. Kwani nilimpa akatumia mwenyewe matumizi yake binafsi? Wewe umechukua hela umeenda kununua viatu. Sasha akachukua hela akaenda kumsaidia mtu. Tena ni mgonjwa.
Mama, mokota makopo ni nani kwetu kwani? Mwana familia wetu kwani?
Je, sorry kama nitakuwa nimekusumbua, maana najua sasa hivi utakuwa uko busy sana, right?
Au siwazi Sasha, siwazi kuhusu hilo. Hiyo ni kitu kidogo sana kwangu. Kwa hiyo muda wangu mimi wote ni wako wewe. Kwa hiyo huwezi kunisumbua kuonana na wewe. Kwanza kwangu mimi nimeona ni kama bahati. Ongea kitu chochote unachokitaka, mimi niko hapa nitafanya.
Okay. Sasa je, kuna vitu ambavyo vinanitatiza from now on na kuna changamoto ambazo zinanikuta and nikifikiria kwa haraka ni wewe ni mtu ambaye pekee unaweza ukanisaidia. You are the one you're supposed to help me and you know that mi ni mtu ambaye I mean, we ni mtu ambaye unanijua mimi zaidi, right? So there are something I want to help you. I mean, you're supposed to help me.
Kwa hiyo siwaze Sasha. Ongea chochote ambacho hakipo sawa. Ongea shida yoyote ambayo unayo. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Mimi ni juu wako na nitabaki kuwa juu wako. Kwa hiyo kama kuna tatizo niambie. Ikiwa chini ya uwezo wangu mimi nitaifanya. Niambie.
Okay, sawa. Nilikuwa na shida ya kiasi kidogo cha pesa.
Ah, ulikuwa na shida ya pesa.
Yes, kuna mambo yangu hayajakaa sawa kabisa. So nina shida na hiyo pesa sana.
Kiasi gani ulikuwa na shida?
Kama 200,000 hivi.
Kwa hiyo kumsaidia mtu mpaka umjue. Eh?
Hapana, maana najua huyo mokota makopo anasababisha Mimi kwenye familia yangu tunagombana kila siku. Nashindwa kuelewa mama wangu. Tatizo liko wapi? Na mimi kuchukua ile 5,000 leo iliniuma sana. Iliniuma sana, ndio maana nikachukua ile nini 5,000. Ndio maana nikaondoka nayo.
Kwani je, hivyo ndivyo nilivyolea mimi? Wewe ukimkuta mtu ana shida pale huwezi kumsaidia?
Mama, sio kwa mkopo makopo lakini.
Wewe unataka kumsaidia nani? Tajiri mwenye pesa zake ndio akusaidiwa?
Kweli mama wangu. Mimi njaa inaniuma bwana, mimi nataka chakula nini.
Nishakwambia sina hela ya kula, sijapika. Tumeelewana? Sina hela ya kula na sijapika. Hela uliochukua mchana ndio hiyo hiyo ilikuwa ya kupika hapa. Kwa sina hela nyingine.
Mama. Hamna bwana mama, mimi njaa inaniuma bwana.
Wewe usipige kelele. Nimekwambia sina chakula na sijapika.
Mama, njaa inaniuma bwana.
Wewe kelele. Nishakwambia sina hela. Mbona unielewi?
Sawa.
Yaani mtoto sijui yukoje jamani. Hela achukue mwenyewe. Saizi arudi hapa anataka kula. Asubuhi nimemwambia nisaidie kuingiza ili dude, hajafanya kitu chochote. Sasa anakuja mama kula. Namchosha tu mimi.
Ndio. Subiri, subiri, tulia. Si namba yako unapokea?
Unanitumia sasa hivi?
Nakutumia sasa hivi. Hiyo namba yako. Hiyo ambayo tunaongelea.
Yeah, inapokea ndio.
Okay, angalia hapo kama tayari imefika.
Thank you.
Pata message?
Yes, na umeamua uniongezee.
Sio wazi.
Asante.
Sio wazi. Sio wazi. Kuna kitu chochote ambacho unataka tena tuagize?
Je, usijisikie vibaya sana.
Au usiwaze, usiwaze. Hamna shida. Kawaida tu.
Kweli.
Ya, kawaida, usiwaze kabisa.
Sisi unajua tunaenda taratibu taratibu. Usijisikie vibaya, sawa?
Najua. Don't worry. T'inquiète. Je suis là pour toi.
Haya, sawa.
Oh, vipi Kobati?
Fresh.
Unatoka nini?
Sitoki, naenda.
Sikia basi. Subiri. Mwanangu, mimi kuna jambo moja nataka nikwambie.
Unajua Haisam, hauishiwi majambo kila siku. Wewe una jambo gani la kuniambia mimi?
Kobati, ungenisikiliza basi hata kidogo ndugu yangu.
Ah, nakusikiliza.
Unajua sasa hivi dunia imebadilika sana.
Haujachaga maswala yako. Dunia imebadilika, dunia imebadilika. Dunia ibadiliki, unabadilika wewe Haisam.
Kobati, huwezi amini mimi mwanangu, kuna sehemu nimepita, nimekutana na jambo moja la ajabu sana ambalo sijawahi kuliona kwenye maisha yangu.
Kitu gani?
Nimepita katika harakati zangu kule nipo nazunguka zunguka. Oh, nimekuta mshikaji mwanangu kakamatwa, ni jamaa hata simuelewi mwanangu, afu mara kakamatwa na mapolisi, mara dakika mbili, mara sijui majambazi sijui amekuja sijui amemkamata. Yaani hata sielewi yani jinsi gani mimi mwanangu nimekaa hapo kwenye kichochoro naangalia kwa makini. Wewe ile situation mwanangu ungeiona hata kama ungekuwa wewe.
Wewe Haisam, una uhakika na hicho unachokizungumza?
Huwezi amini, na uhakika nacho 100%. Laiti kama ningekuwa na nguvu pale mimi ningefika nikaingilia pale. Lakini ule uwezo nilikuwa sina Kobati.
Sikiza, sikiza. Umejaribu kumjua hata mmoja katika wale watu?
Hamna. Sijamjua mtu hata mmoja.
Una uhakika kweli katika watu ulivyowatazama vizuri, hakuna hata mmoja uliyemtambua ukasema huyu unaweza ukamjua hata kwa sura, kwa muonekano?
Hamna, hata simkumbuki hata mmoja mwanangu. Kwa sababu alikuwa amejifunga vininja, wengine mama wamevaa miwani, kwa hiyo sijamjua hata mtu hata mmoja.
Sasa sikiliza. Aisam, uchunge mdomo wako na kujua wewe. Au chelewagi kuongea hivi vitu kwa watu. Ili swala sio la kwenda polisi, ili swala litakiwa kujulikana popote. Umenielewa? Kesi kama hizi zinaingizaga watu kwenye matatizo. Chunga mdomo wako.
Okay, sawa, ndio maana nikakufikishia wewe mwanangu kabla yote yani. Sijafikisha sehemu yote yani, nikakufikishia kwanza wewe kwanza ili ujue inakuwaje.
Umenielewa? Unaniamini? Na ili swala kalia kimya hivyo hivyo. Maneno yangu yakae kichwani kwako. Usiwezi kwenda kinyume kwa kitu kimoja. Utatuingiza kwenye matatizo. Sawa Aisam?
Okay, sawa, fine. Nimekuelewa.
Kila kitu kiko sawa. Sawa?
Poa.
Shemeji, hili ndo shamba uliokaniambia mmenunua na dada?
Ili shamba hili unaona kuanzia huku haya mahindi haya mpaka kule, ili unaona yote la kwangu mpaka hii nyumba ndio jirani yangu.
Mmenunua eneo kubwa.
Si unajua shemeji, finali uzeeni.
Kwa kweli sio mchezo.
Lazima nijipange mapema na eneo langu
Shamba kubwa kweli. Ndio maana dada alikuwa ananiambia, anasema shemeji yako amenunua shamba kubwa.
tena sana.
Aisee, ni kubwa mno.
Kaa utulia, sikia. Mnaifahamu kuta makopo, mna kazi zenu usiku, mnahifadhi zingine au vipi?
Lakini mnanionea tu.
Kuwa kimya, nishakwambia kuwa kimya, sawa? Yaani uko chini ya ulinzi. Sitaki maneno mengi, sawa? Kimya.
Mimi kuhusu mtoto sijui.
Yaani utasema tu, utasema sio hujui, yaani utasema. Umesikia wewe? Umesikia? Utasema. Yaani hata kama uone utaona tu. Sasa uongo sasa hivi wewe.
Mimi nahisi kama mnanionea tu.
Huyu ndo kijana anayetusumbua?
Ya ndo huyo hapa alikuwa anatusumbua.
Mbona ni mtoto mdogo sana?
Kanisumbua sana wewe. Kelele.
Mtoto mdogo ndo anahangaisha siku zote hizo.
Sumbua sana kiongozi wewe.
Wenzenu wako wapi?
Mimi sijui kuhusu mtoto, mnanionea tu.
Nafikiri wako around wanaweka ulinzi wa kutosha. Imarisha ulinzi.
Hey. Madam huyu tumempata, nina uhakika mtoto tutakuwa tumeshampata. Kwa hiyo basi nakupa namba ya mzee Nasoro, umpigie sasa hivi aje na mzigo wetu hapa.
Imeisha.
Uhakikishe anakukabidhi mzigo wetu. Sawa, naomba simu yako. Naomba umpigie sasa hivi. Inaita?
Tunasubiria hapa.
Naona hii yote la kwangu. Shemeji, subiri, simu inaita.
Naona inaita.
Sawa sawa.
Mzee,
Naam.
tumempata kijana aliyemteka mwanao.
Ah, mmempata?
Kwa 99% mtoto wako tunaye. Mko wapi? Andaa mzigo Mr. Kevo alokuambia na kutumia location uje.
Sawa, haina shida. Wewe nielekeze, mimi nakuja na mzigo wenu.
Hakikisha unakuja peke yako.
Sawa.
Mzee, hakikisha unakuja peke yako.
Sawa, nakuja peke yangu. Ondoa shaka.
Hakikisha anakuja na mzigo. Sawa, nasisitiza tena. Hakikisha anakuachia mzigo wetu hapa hapa. Usifanye mazungumzo yoyote kama mzigo hajakupa.
Imeisha.
Sawa, mimi naondoka, tutawasiliana.
Nashukuru kiongozi.
Sawa sawa.
Shemeji, Naomba nenda nyumbani kanisubiri. Mimi naenda huko nilikopigwa simu.
Shemeji, kuna usalama kweli kwenye hiyo simu?
Shemeji, niamini mimi usalama upo. Wewe nenda nyumbani kanisubiri.
Hapana, naomba nikusindikize.
Shemeji, nisikize mimi, niache niende peke yangu, wewe nenda nyumbani. Nielewe hivyo.
Hapana, naomba tuende wote. Maanake sielewi hiyo simu imetoka wapi.
Sawa. Twende.
Sawa.
Bali afande.
Salama, karibu.
Ah, asante. Samani afande.
Ndio.
Mimi nimekuja kutoa mashtaka. Kuna sehemu moja nimepita nimekuta kuna tukio moja la ajabu sana.
Ndio.
Sasa nikaona nisikae kimya kwa sababu ile tukio ni kubwa sana. Yaani nilivyoliona ni da.
Ndio.
Sema kweli yani nashindwa hata nielielezeje.
Ndio.
Kuna sehemu nilikuwa nimepita lakini nikakuta kuna mtu katekwa.
Ndio, wapi huko?
Huko sijui mtu katekwa ni sijui kafanya nini, yani mwe hata sielewi yani.
Inspector Joe.
Oh, ndio, karibu.
Habari vipi?
Salama.
Naona Inspector leo umewahi sana.
Ndio, nimefika mapema kweli.
Ndio.
Nimewahi kwa kweli. Karibu.
Hey, na wewe vipi tena?
Ah, tunashangaa mimi mwenyewe sasa hivi.
Na ulikuwa unaongea naye?
Ndio.